We all know Sundays are for God. Ila hili linaweza kawa tofauti kidogo kwa ndugu zetu Waislamu ambao wao huwa wanasali siku ya Ijumaa na ndugu zetu wa Sabato ambao wao huwa wanasali siku ya Jumamosi. Lakini Harmonize ameprove hilo, na hii ni baada ya kuonekana kwenye ibada ya mchungaji kijana, namuongelea Pastor Tony pale Millennium Tower siku ya jana Jumapili Novemba 10, 2024. Kupitia ukurasa wa Instagram story, Harmonize ameshare na sisi video zake kama tatu hivi zikimuonyesha moja akiwa anasalimiana na Pastor Tony, lakini video ya pili ikionyesha kwamba amepiga magoti na Harmonize akiwa anaombewa, huku caption akiwa ameandika pale, "We all depending on God, get close to him, he will do the rest. Sunday of learning and PRA," akamtag pale pastor at Pastor Osborne. Lakini pia video ya tatu vile vile inaonyesha kwamba anatembea na pastor akiwa na bodyguards na wafuasi wa pastor, anaweza nikasema hivyo, huku akiandika "Blessed Sunday with man of God", anamwongelea Pastor Tony, right? Sasa hii ilikuja kama shock kwa watu wengi sana sana sana. Ikumbukwe tu kwamba Harmonize yeye ni muumini wa dini ya Kiislamu, kwa hiyo tunaamini kabisa kumuona kanisani ni kitu cha kushangaza. Mimi naweza nikasema unaweza ukaitem pia ni kama maajabu mengine ya dunia, si ndio? Sasa wengi sana walimjia juu Harmonize na kumquestion, ikiwemo Wakristo kwa Waislamu wakimuuliza kama mbona kama Harmonize anafanya habari ndizo sizo, ukizingatia tumeshamzoea ni mzee wa kuruka yo yo muziki kwa sana, na sasa hivi anatamba na ngoma yake mpya kabisa akiwa na Nandy na Ndera. Sasa inakuwaje tunamuona kanisani? Na maana huyo anamdhihaki Mungu au ameasi dini na vitu kama hivyo. Sasa Harmonize naona amesoma zile comments kwa muda wa siku nzima, naweza nikasema hivyo, kwa sababu hapa tunaelekea kumaliza masaa 24 tangu Harmonize akiwa ameingia kanisani. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram tena kwenye Insta story vile vile Harmonize ameposti picha kama ina maluelue fulani kama haeleweki, lakini caption ndio imefanya mimi nikaja hapa nikakuelezea kile ambacho kinaendelea kwenye maisha ya Harmonize kwa sasa. Harmonize ameandika, ukimpa sikio Mungu shetani anawaingia masikioni wanaokuzunguka. So hata ukisema haumsikilizi shetani bado utamsikia akiongea kupitia binadamu. Went to Pastor Tony to spend my Sunday, nione watu wakijifunza. I just wanted to be there where God speaks. A lot, a lot going on in the world. Inachekesha kuona baadhi ya watu wakidhani nimelipwa to be there. Lol. Sishangai cause nobody knows. Akaandika pale winning BBS levels, akaandika pale dollars na nini sinajua, lakini hakuna mchungaji anayeweza kunilipa au kununua imani yangu, nishavuka huko. Proudly Muslim forever, I will be going to church, hasa zile zinazofundisha kumjua Mungu and how to be good person and make money, keep it, how to spend it, that is how my mind tells me how big. Akaweka pale emoji ya namba ambayo ni 30, akituambia kwamba huo ndio umri wake kwa sasa. Kwa hiyo kwa hii message fupi tu, ina maana Harmonize amewarudishia majibu wale wote ambao walikuwa wanamsema kwa nini Harmonize ni Muislamu lakini imeonyesha ameenda kanisani, Wakristo wakiwa wanadhani kwamba ameenda kumdhihaki Mungu, huku Waislamu wakiwa wanadhani kwamba Harmonize anahasi dini yao. Wengi kwenye comment kule utakuta ameandika inna lillahi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mambo ni mengi sana, ila Harmonize akaamua kuambia na kuwasanua wote kwamba ya all keep it quiet, niacheni mimi na maisha yangu. Sasa kama ulikuwa haujaona ni nini alikifanya pale, ni nini aliombewa pale, ni nini alikiongea akiwa madhabahuni hapo, basi mimi nakuwekea full video kuanzia Harmonize akiwa anaitwa pale mbele na Pastor Tony mpaka akiwa anaongea na kushukuru. Na mwisho wa siku nikwambie tu Pastor Tony amemtabiria bwana, amemwambia kwamba Harmonize inawezekana akawa mchungaji ajaye, kwa sababu Pastor Tony ameongea kwamba Mungu haangalii anamtumia mtu gani na wala hamtumii mtu perfect. In fact anaweza akaamua tu kwamba sasa bwana Harmonize, imetosha, ni wakati wako wewe kunihubiria Injili. Kama umependa story kama hii, usiache kutufollow kwenye page zetu, lakini pia usiache kusubscribe katika YouTube channel. Mimi naitwa Veejay, ulikuwa unaangalia The Trend. Tukutane tena kesho same time and same place. Bye.
Karibu sana. Say hi.
Nimeambiwa kuna namna ya kuzungumza ukiwa pahali patakatifu, si ndio? Tushazoea kama G.
Huko hamna hiyo kama chi huko. Huko unapiga injili. But one day, one day, you never know.
Amen.
You never know. Mungu sinajua hapangiwi.
Ndio.
Yeye ndo ametuweka mjini.
Ndio.
Kwa siku akisema sasa Bwana Rajabu inatosha.
Inabidi uanze kuhubiri injili. Na Mungu hachagui watu wanaoonekana wanafanania kuwa wachungaji.
Kabisa.
Mungu anachagua yote anayemuona.
Kabisa.
So we never know who is next.
Kabisa.
Karibu. Say hi.
Habari za jioni jamani.
Aza huku unaanza na Bwana Yesu asifiwe. Na twende. Twende sasa maswali.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu, karibu.
Binafsi nimebarikiwa sana jioni ya leo. Kuna sehemu nyingi ningeweza kwenda kama wengi wetu tulipo hapa, tuna ratiba zetu nyingi tu, lakini tukatenga muda huu na kuchagua nyumba hii ambayo sauti ya Mungu inasikika, ni baraka kwa kweli. Mimi sio mzungumzaji sana, especially linapokuja swala la Mungu, kwa sababu mimi ni shabiki mkubwa sana wa Mungu. Neno la Mungu ambalo linatolewa na my brother hapa Pastor Tony limekuwa likinigusa kila siku. Mimi ni mfuatiliaji mzuri sana, na nilijiambia binafsi kwamba munihesabu kama familia, kila muda ambao nitapata wakati basi nitakuwa nakuja natembelea na mimi nijifunze kidogo. Ninaamini mengi, tuna mengi ya kujifunza, lakini pia kukumbushwa zaidi kuhusu Mungu. Unajua kuna wakati mahubiri yanaendelea hapa, kuna kitu akizungumza hapa pastor, very inspiring. Alisema kwamba tuna bahati sisi ambao tumemfahamu Mungu tukiwa bado vijana, na hata ukiacha vitu vyako vyote ukatenga muda wako kumkabidhi Mwenyezi Mungu, Mungu wakati huu bado upo kijana, basi kuna Mwenyezi Mungu ana consider zaidi. Nabarikiwa sana neno lako Pastor, Mungu akubariki sana kujalia uhai. Lakini pia kama nilivyosema, mimi sio mzungumzaji sana. Nawashukuru nyote mliojitokeza jioni ya leo, na Mungu ametubariki kufika hapa. Na mwisho nitawaambia tu basi aturudishe majumbani kwetu salama, tuendelee na majukumu mengine. Asanteni sana.
Nataka watu wa Mungu tumuombee. Tumuombee. Na kwenye maisha kila mtu kuna mahali anahitaji Mungu. Hapa hakuja kufanya show wala kuperform. Hajalipwa kuwa hapa. Ukiona mtu amefika kwenye nyumba ya Mungu, maana yake ujue ndani yake kuna kitu kinatafuta kitu fulani. Chochote anachokitafuta kutoka kwa Mungu, tumwombee Mungu amuonyeshe.
Amen.
Mungu ampe. Watu wa namna hii hawatokei tu kwenye ibada kwa sababu anajisikia kutokea. Ila ukiona mpaka anatokea kwenye ibada, maana yake roho yake kuna kitu inatafuta. Roho yake kuna kitu inatafuta. Tunachokiomba kwa Mungu ni kwamba wakati anakitafuta hicho kitu, yeye Yesu anayewaambia watu, atafutaye ataona. Yesu akamwonyesha.
Amen.
Nyosha mikono, piga magoti hapo nikuombee ndugu yangu. Nyosha mikono yako huko. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wewe Mungu ambaye kwa neema yako na msaada wako unatuita sote, hata sisi wengine tulipokuitikia hatukujua kama ndio tunakuitikia ili tukutumikie. Asante Mungu kwa kuwa unamuita kila mtu kwa wakati wake, kwa muda wake. Baba, katika jina la Yesu namleta Harmonize mbele yako, neema yako inayotosha iwe juu yake. Neema yako ya wokovu, damu ya Yesu inayonena mema ikayazingira maisha yake. Kila giza linalozunguka maisha yake likatoweke kwa jina la Yesu. Damu yako iliyonunua watu kutoka kwenye kila kabila, kutoka kwenye kila lugha, tunaituma kuinunua nafsi yake tena, kununua maisha yake tena. Mahali popote ambapo shetani ameyakamata maisha yake, tunayanyang'anya katika jina la Yesu. Mungu kamtenge na kila ubaya katika jina la Yesu. Katika mchakato wake wa kubadilika na kutafuta wewe, Neema yako ikawe juu yake. Mwepushie kila lililo baya, ukamlinde, ukampe uhai, ukampe uzima, upendeleo wako ukawe juu yake, ukamtofautishe, ukamuinue. Wewe mwenyewe ukamfundishe, jicho lako likimtizama. Neno lako linasema watoto wetu watafundishwa na Bwana. Bwana Yesu ukamfundishe, ndani ya moyo wake ukamfundishe. Wewe uliyemfundisha Koreshi aliyekuwa mataifa kabisa asiyekujua, na ukaugeuza moyo wake kukujua, Mungu ukamfundishe kwa jina la Yesu. Wewe uliyeugeuza watu wasiokujua kwenye Biblia ukamgeuza na yeye kukujua, mfanye kukujua zaidi katika jina la Yesu. Kamlinde na kila mshale mbaya wa adui usimpate kwa jina la Yesu. Kamtende mema siku za ujana wake katika jina la Yesu. Amen. God bless you, my brother. God bless you. We love you, man. God bless you. Amen. God bless you so much.
Amen.
Na wewe unataka kusalimia Eliudi?